Baada ya kusare kwenye mechi ya Power Dynamos kule Zambia, wanasimba wanarejea dimbani hapo siku ya kesho kupambana dhidi ya Coastal Union kwenye dimba la Azam Complex majira ya saa 10 kamili. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa mwalimu mkuu Robertinho Roberto Oliveira do Carmo ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao atakwenda kuwatumia kwenye mchezo huo. Tunafahamu ni mchezo muhimu kwa wana Simba, ni mchezo ambao wanahitaji zaidi ya alama ili kuendelea kujiweka kwenye maeneo sahihi, haswa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuweza kunyakua ubingwa ndani ya msimu huu. Misimu miwili mfululizo bila kubeba ubingwa, huu ni wakati ambao wanataka kupambania ubingwa. Kabla sijakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Golikipa Ayub Lakred kama kawaida yupo kwenye mchezo hapo kesho, licha ya wana Simba kusema kwamba alichomesha kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos kulingana na bao ambalo alifungwa, lakini kwa upande wa mwalimu hiyo haijamfanya kuweza kumweka nje ya kikosi. Hivyo Ayub Lakred anaendelea kuaminiwa, lakini pia yupo golikipa Ali Salim. Ina maana kwamba kwa upande wa coach Robertinho ataamua ni golikipa gani ambaye atakwenda kumtumia kwenye mchezo huo. Hapa ninazungumzia Ali Salim pamoja na Ayub Lakred ambao amewaweka kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho, licha ya sasa hivi wengi mashabiki wanasema kwamba ni muda wa wachezaji hao pia wapate nafasi ya kupumzika. Hivyo Shomari Kapombe anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein naye pia yupo, licha ya naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanataja kwamba muda wao kuweza kupumzika kulingana na namna ambavyo wamekuwa wakitumika ndani ya msimu mfululizo. Hakuna mechi ambayo wamekuwa wakipumzika mara kwa mara. Lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa anatoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo naye pia anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi cha Simba kulingana na namna ambavyo mwalimu anaona atakwenda kutumika naye kwenye mechi ya hapo kesho. Lakini pia Chefondo Malone. Chefondo Malone Mkameruni huyu naye pia anaendelea kuaminiwa, hasa ubora wake na umahiri wake, namna ambavyo amekuwa anazuia kwenye mazingira tofauti tofauti. Hivyo Chefondo Malone naye pia atakwenda kutumika kwenye mchezo. Wakati huo pia Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia licha ya kutokupata nafasi mara kwa mara, pale ambapo anapata nafasi anaonyesha ule ubora wake ambao anao. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka, watu wanasema kwamba kuna kitu ambacho pia inabidi akipunguze kwa sasa, hasa ile kujiamini zaidi kutokana na namna ambavyo sasa hivi wanaonyesha kabisa kwamba kuna mabadiliko kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo kuelekea kwenye mechi hapo kesho tayari naye pia Henock Inonga yupo kama kawaida. Lakini pia kwenye eneo la viungo yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru. Amekuwa ni nuru vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia Mzamiru Yassin Selemba, naweza nikasema kwamba yeye ni kama hivi ameshajihakikishia nambari kwa upande wa mwalimu Robertinho kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia ukiachana na Mzamiru Yassin, yupo pia Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake pale ambapo anapata nafasi anaonyesha uwezo mkubwa zaidi. Lakini pia yupo Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni bora siku zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia upande wa mawinga ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo yupo Kibu Dennis. Kibu Dennis kwa sasa naweza nikasema kwamba mashabiki hawana shaka naye, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza na namna ambavyo amekuwa anatoa msaada wa hali ya juu kulingana na namna ambavyo amekuwa anajituma zaidi kwenye eneo la mbele. Lakini pia Luis Jose Miquissone naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kutumika pia kwenye mchezo hapo kesho kulingana na namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa tunafahamu pia Luis Miquissone, utulivu wake, umahiri wake, ni mchezaji muhimu. Lakini pia Shaban Chilunda kuelekea pia kwenye mchezo huo, naye pia jina lake lipo kama kawaida. Wakati huo pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Moses Phiri.
Moses Phiri tunafahamu pia aliweza kupata nafasi mchezo uliopita, lakini pia kuelekea kwenye mechi hiyo tayari pia jina lake lipo kama kawaida. Lakini pia Jean Otos Baleke naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo hapo siku ya kesho. Kwa upande wa Jean Baleke tunafahamu pia sasa hivi ni ndiye mshambuliaji ambaye anatazamwa zaidi, licha kwa mechi iliyopita alipoteza zaidi nafasi, kama ilivyo pia kwa Willy Essomba Onana naye pia atahusika kwenye mechi ya hapo kesho. Hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho.